Msikubali kuna vikero vidogo vidogo vya wananchi alafu nyinyi mmekaa kimya, na nyinyi ni Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Nyinyi ndio mnatakiwa muwe wa kwanza kumpigia mbunge, kumpigia diwani, kumpigia mkuu wa wilaya kwamba njoo tusaidie hapa, kuna wananchi wanapata changamoto. Na msikubali kuona wananchi wenzetu wanadhulumiwa mashamba yao, wanadhulumiwa viwanja vyao, na nyinyi mkakaa kimya. Sisi ndio chama kinachoongoza nchi hii. Na Mwalimu Nyerere alisema msingi wa Chama cha Mapinduzi ni mambo makubwa mawili. La kwanza ni watu. Msingi wa chama hiki ni watu. Chama hiki lazima kishughulike na shida za watu, lazima kishughulike na matatizo ya watu, lazima kiwe msemaji wa watu. Bila watu hakuna chama. Hiki chama msingi wake namba moja ni watu. Nyinyi watu hapa, nyinyi ndio msingi wa chama hiki. Kwa hiyo mahala popote ambako watu wana shida ndogo ndogo, chama ndicho kinapaswa kuwa msemaji wa hao watu. Hakipaswi kuwa sehemu ya kuwakandamiza hao watu. Wewe kama ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kwenye kata, hupaswi kabisa kabisa kuwa sehemu ya kuwakandamiza watu kwenye kata yako, kuwa sehemu ya kudhulumu watu kwenye kata yako. Na hupaswi kufumba macho ukimuona mwenyekiti wa kijiji wa chama chochote kile anafanya dhuluma kwa watu au mwananchi wa kawaida. Lazima upaze sauti kwa mtetezi wa watu. Ndio baba wa taifa alisema msingi wa pili wa chama chetu ni haki. Chama chetu na jumuiya zake lazima tuendelee kujipambanua kwamba ni watu ambao tunasimamia haki za wananchi, haki za wakulima, haki za wavuvi, haki za wafanyabiashara wadogo wadogo, haki za wajane, haki za kina mama, haki za watu wote kwenye jamii. Na kwa msingi huo tusikubali kukaa kimya pale ambapo tunaona kuna mtu mmoja tu kwa maslahi yake binafsi anakandamiza haki za watu ambao ni watu msingi wa Chama cha Mapinduzi. Lazima muwe wakali viongozi wa jumuiya hii ya wazazi ambayo mimi ni katibu mkuu wake, na jumuiya nyingine na chama kwa ujumla. Kuna wakati anaweza kutokea mtendaji mmoja wa kijiji amelewa tu madaraka, anaonea watu, hasikilizi watu, anakandamiza watu, majibu ya kifedhuli. Halafu nyinyi viongozi wa chama kwenye eneo lile na nyie mpo tu, hamumuiti kumhoji, hamtoi taarifa kwa wakubwa wake wa kazi. Hayo ni makosa, na makosa hayo ndio yanayofanya chama chetu maeneo fulani fulani watu wakate tamaa. Kwa hiyo msikubali ndugu zangu, lazima Chama cha Mapinduzi kisimame na watu kama ambavyo Dr. Samia amefanya. CCM oyee! Tukifanya hayo tutaendelea kukifanya chama chetu kikubalike zaidi, kipendwe zaidi na watu, na watu watakiunga mkono. Kwa hiyo kuanzia sasa kuelekea 2025 twendeni tukafanye kazi hiyo. Pita watembeleeni watu. Tena viongozi wa chama ngazi ya kata huku, Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta pikipiki 5 kila kata ndani ya nchi. Katibu wa wazazi wa kata amepewa pikipiki, katibu wa umoja wa vijana wa kata ana pikipiki, katibu wa umoja wa wanawake wa kata ana pikipiki, katibu wa chama wa kata ana pikipiki. Hawa wameletewa pikipiki hizi sio kwa ajili ya kubeba totoz. Kwamba bwana Mwajuma uko wapi bwana? Nakuja saizi hapo, oga kabisa. Paka mafuta ndo nawasha chombo cha Dr. Samia. Sio kazi yake. Kazi yake ni kufanya ziara kutoka kwenye kata kwenda kwenye matawi, kutembelea matawi yetu, kutembelea wananchi wanaendeleaje, wana changamoto gani, muone namna ya kuwasaidia. Hicho ndicho Chama cha Mapinduzi. Ndicho chama ambacho Dr.
Samia na Dr. Nchimbi, mwenyekiti Dr. Samia, katibu mkuu Dr. Nchimbi, wametoa maelekezo kwamba huo ndio mwelekeo wa chama chetu. CCM oye! CCM bomba! Lupembe oye! Kwa hiyo tunataka hapa tukifika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Mheshimiwa mbunge, tusikutane na maswali madogo madogo hapa. CCM ishinde vijiji vyote. Na tukienda kwenye ubunge tunachukua tunaweka Kwa hiyo lazima tufanye kazi ya kuwahudumia wananchi.
Wow.